Bana, leo Septemba 25 mwaka huu 2018, Ayo TV ipo Serena Hotels ili kusikiliza uzinduzi kuhusiana na tuzo za sinema zetu International Film Festival za mwaka 2019. And of course ndani atakuwepo mkurugenzi mtendaji wa Azam Media ambaye ni Tido Mhando pamoja na DC kutokea Kisarawe Jokate Mwegelo. Twende ndani tusikilize nini wanacho siku hii ya leo.
Kuwaeleza wengi walidhani labda ni kitu kidogo tu, kitu ambacho hakitaweza kuwa na msisimko unaostahili katika fani hii ya filamu. Tulisema tunataka kuanzisha awards hizi au tuzo hizi ili kusisimua tena na kutia chachu na kuanzisha ule msisimko mzito wa ubunifu na usanii ambao uko kwa kiwango kikubwa hapa nchini Tanzania wa drama na acting. Tulidhani kwamba kwa muda, kwa sababu fulani fulani, hali hii ilikuwa inaanza kusinzia sinzia. Kwa hiyo tukawaita wenzetu, tukawaita watu wanaohusika katika fani hii, tukaketi nao na tukawaeleza wazo letu hili. Tukaenda vizuri sana mwaka jana, na bila shaka mnaweza kujua yale yaliyotokea katika siku ya mwisho ya award. Mpaka leo watu wanazungumza. Yalikuwa ni mafanikio makubwa, yalikuwa ni mafanikio ambayo yametia chachu. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu wakati ule, mambo mengi yameweza kujitokeza, na kwa mara nyingine tena tumeanza kuona kukua kwa hali halisi kabisa ya kiwango kizuri cha actors katika nchi yetu na watu wengi wanaohusika katika fani hii ya mambo ya filamu, fani ambayo kwa kweli inawachukua vijana wengi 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 sana. Sasa hii ni ya pili, na mwaka huu tumedhamiria kufanya kitu kizito zaidi, kitu bora zaidi, kitu ambacho kitakuwa na msisimko mkubwa utakaoweza kujumuisha wale wote ambao wanahusika katika mambo ya Bongo Flava. Sio Bongo Flava, ni Bongo Movie. Samahani, mtinuia radhi. Bongo Movie, lakini vitu hivi huwezi kuviondoa, vimeshikana shikana sana. Si unaona hata siku ile tu ya show pale walikuja wenzetu wa Bongo Flava wengi wakatuunga mkono. Kwa hiyo hii hali ni ya kawaida, inaeleweka. Sasa basi kilichopo ni kwamba tunahakikisha kwamba tutakuwa na msisimko mkubwa safari hii wa hizo Bongo Movie, lakini hasa hasa ni filamu za Kiswahili ambazo tunazitoa popote pale zilipo. Wale wote ambao wanahusika na filamu za Kiswahili popote walipo, hasa katika nchi zetu za Afrika Mashariki, hususan zaidi Tanzania, lakini penginepo popote duniani ambako Kiswahili kinaeleweka na watu wanakifanyia kazi kwa uwezo wake unaostahili. Kwa hiyo tumekutana leo hapa katika hatua yetu ya mwanzo. Baadaye huko tutaweza kuelezea kwa kirefu kabisa taratibu zitakazotuchukua kuanzia leo hadi tarehe 23 Februari mwaka 2019 mwakani, ambapo ndipo hasa kile kilele cha siku ya usiku wa kutoa hizi awards utakapojumlishwa au utakapofanyika. Na bila shaka kwa mara nyingine tena tutakuwa na usiku mwingine utakaokuwa wa kusisimua sana. Dhamira yetu safari hii ni kuhakikisha ya kwamba sinema zetu International Film Festival inakuwa successful zaidi. Tulipofunga tamasha lile mwaka jana nilizungumza, au mwaka huu pale mwezi wa Aprili, nilieleza kwamba tunakuwa na uhakika kwamba tamasha hili litakuwa na mafanikio makubwa, na kubwa kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba hatimaye tunarejesha tena, kwa sababu ukweli upo. Wasanii wa filamu nchini Tanzania wanafanya vizuri sana na walikuwa wamepiga hatua kubwa sana mpaka pale mambo yalivyokwenda, na hii ni hali ya kawaida katika maisha ya mambo haya usanii na vinginevyo, iwe ni muziki, iwe ni mchezaji mpira au watu wa michezo, unakuta unakwenda mbele halafu mnajikuta kidogo mnavutwa shati na mnarejea nyuma. Lakini matarajio yetu sasa safari hii mambo yameanza kushika kasi, na tunashukuru sana kwa sababu tumeanza kuona filamu nyingi, imetusaidia sana. Miongoni mwa mambo ambayo yamechochewa na hii, sasa hivi tunapokea filamu sisi pale katika sinema zetu tunapata filamu moja kwa moja kutoka kwa wasanii, na karibu kila siku tunapata filamu fresh mpya zenye ubunifu wa hali ya juu sana, zenye kila kitu ambacho mtazamaji na mpenzi wa filamu angependa kuona. Sasa hiki kimetufanya sisi tuweze kupata dhamira na nguvu kubwa ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa kuanza tu ni kwamba tamasha letu mwaka huu tutakwenda katika nchi sita kama ilivyokuwa mwaka jana. Tutakuwa na Tanzania ambao ndio wenyeji, waratibu na waandaaji wa tamasha hili.
Lakini tutapokea filamu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo DRC. Wote hawa wamekwisha thibitisha kushiriki katika tamasha hili. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia sasa mpaka usiku ule wa tuzo wa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa 2019. Nini ambacho wasanii wanatakiwa kufanya sasa kuanzia sasa hivi? Tumeweka vigezo. Vigezo hivi hatujakaa sisi peke yetu kuweza kuvitengeneza. Tumeshirikiana na wadau wakubwa sana ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano wa karibu sana, Bodi ya Filamu, COSOTA pamoja na BASATA, ili kuhakikisha kwamba kile tunachoenda kukiweka kinakuwa na taswira ya kitaifa. Kwa hiyo vigezo ni nini? Kwa upande wa COSOTA, lazima muandaaji au waandaaji wawe wamesajiliwa COSOTA. Hiyo ni namba moja. Na wanatakiwa wawasilishe vitu gani sasa kwa COSOTA? Wawe na kopi mbili za CD au DVD zilizowekwa katika makasha magumu. Wawe na mikataba ya uandishi wa stori zao, yani script zao ambazo wameziandaa. Lakini wawe na passport size mbili, wawe na nakala ya cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia, wawe na mikataba yoyote inayohusiana na umiliki au ununuzi wa kazi, mikataba au listi ya malipo ya washiriki. Kama vyote hivi wasanii ambao watawasilisha kazi zao wanavyo, hawatakiwi kurudia tena kufanya hivi, isipokuwa wanatakiwa sasa waje na hati ya hati miliki iliyosajiliwa kutoka COSOTA. Kwa wakati wakiwasilisha kazi zao kwa upande wa COSOTA, wahakikishe kwamba wamejisalimisha kwa kufanya hizi taratibu ambazo nimetoka kuzitaja.
Ndugu yangu, baba yangu Mr. Tido, mkurugenzi mtendaji wa Azam Media. Ndugu yangu Mr. Jacob sasa hivi na yeye ni mwenyeji mzuri kabisa Kisarawe. Mpaka sasa hivi ameshafika mara tatu, mara mbili Kisarawe. Twice, huh? Yes. Ameshafika Kisarawe na ameona mazingira pale, amependa, amesema tumtafutie na yeye eneo aweze kuwa anakuja pale weekend. Kwa hiyo nakutambua uwepo wako. Professor Martin, baba yangu, tunafahamiana siku nyingi kabisa. Natambua uwepo wako. Ndugu yangu, kaka yangu Salma Ahmed almaarufu Gabo, kichwa kizuri sana ndani ya filamu hizi za Kiswahili hapa nchini Tanzania. Dadangu Sofia, shukran sana kwa utambulisho mzuri kabisa wa nini ambacho mmeenda kukifanya katika awamu hii ya pili ya Sinema Zetu International Film Festival. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuweza kujumuika hapa asubuhi ya leo ya Jumanne. Lakini hasa nipende kusema nashukuru sana uongozi mzima wa Azam Media kwa kunipa heshima hii ya kuwa mlezi wa Film Festival hii, tamasha hili la filamu za Kiswahili. Na kwangu mimi nimepata faraja sana kwa maana mmeona nafaa kufanya kazi hii. Lakini ukiacha ulezi, mimi nadhani kazi yangu nyingine kubwa ni kuhamasisha. Kuhamasisha vijana waone umuhimu wa filamu hizi. Na kwa hapo niseme sasa nawapongeza sana kwa hatua hii ya kubuni kitu ambacho ni kizuri sana. Nadhani tuwapigie makofi Azam Media. Ulivyoanza kwa kuelezea mwaka jana mlivyoanza, watu wengi walidhani pengine hii ni kitu cha mchezo mchezo. Hata mimi nilikuwa miongoni ya hao watu, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakijaribu kufanya kitu kwa ajili ya filamu nchini Tanzania, lakini hawajaweza kufanya kwa ukubwa ambao nyinyi Azam Media mmeweza kuifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi nimesema nishiriki kwa sababu kwanza nimeshiriki kwenye filamu mbalimbali. Nadhani kakangu Ray pale atakubali, filamu yetu ya Fake Pastors ilikuwa ni kati ya filamu ambazo zilileta mapinduzi makubwa ya filamu hapa nchini Tanzania. Lakini nimefanya kazi kubwa na babangu JB, nitaka kusema kaka, lakini sasa babangu JB, mamangu Natasha Siri ya Mtungi, kakaangu Yusuf Mlela, tumeshirikiana naye vizuri. Kwa hiyo nadhani filamu sio kwamba zilikuwa hazifanyiki, zilikuwa zinafanyika, sema zilikosa wadau wa kusaidia kuzibeba.
Na kuzipa hadhi na support. Filamu zetu kusema kweli ikafika sehemu zilikosa support. Kwa hiyo kwa kile mnachokifanya kama Azam Media, Azam TV kupitia station zenu mbalimbali, channel zenu mbalimbali, nadhani kimekuja wakati sahihi. Wasanii wa filamu nchini Tanzania wapo wengi sana, na wengi, mimi nadhani hii ni kati ya vitu ambavyo vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana, sio tu kuajiri vijana wengi, lakini hasa kutangaza yale mazuri yanayopatikana katika jamii yetu ya Kitanzania.